Nini leo tunakiongelea? Ni mambo sita ambayo kijana unatakiwa uhakikishe unayafanya ili utakapoishi maisha mbele, maisha yako yatakuwa mazuri na ya kupendeza. Sasa baki hapo ulipo, kama kuna aliyeko mbali mwambie arudi, ili tuweze kuangalia mambo sita ambayo kila kijana anatakiwa ayafanye ili aweze kuishi maisha yanayopendeza. Hayapendezi tu watu wa nje jamani, it feels good maisha yako yanaposimama kwenye mstari. Jambo la kwanza, naomba nikwambie, hiki kipindi ni cha mpito sana. Yaani ni kipindi ambacho hakidumu miaka 5, lakini bahati mbaya usiposimama sawasawa utaharibu maisha yako yote. Na kwa nini nasema kipindi cha mpito? Adolescence ni cha mpito, ni hizo hormones ambazo hujajua kuzicontrol, ni hizo hisia hujajua kuzicontrol, ni hayo mavurugu yaliyoko ndani ya mwili wako ambayo unatakiwa utulize kichwa kidogo tu uyaweke sawa. Wakati ukiwa unayaweka sawa, tunaongelea kwamba hiki ni kipindi cha mpito, sawa? Ndani yake nina mambo manne. La kwanza, hebu invest ndani yako. Hapa siongelei pesa, naongelea ubinadamu, ubinadamu wako. Hebu invest ndani yako, jiheshimishe kwenye maisha, muombe Mungu baraka na Mungu akupe baraka. Jenga kujitegemea na uwe wa kutegemewa. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Wewe kujitegemea na mimi kukuangalia wewe kama mtu ninayeweza kumtegemea ni kitu viwili tofauti. Kwa hiyo naomba jenga kujitegemea na naomba uwe wa kutegemewa. Jifunze heshima na adabu ya pesa. Ni resource ambayo ikipita imepita. Jifunze kusimamia heshima yako binafsi, lakini kubwa, jenga watu wa kuamini. Kwenye hilo hilo la kwanza kwamba hii ni mpito tu, naomba nikwambie, jua maisha kwa mitazamo mizuri. Kijana wangu alitazama dunia, dunia ni mbaya, baba ananichukia. Sisemi kwamba ndicho kilichomchapa kiboko, hapana, sijui Mungu. Lakini alikuwa anaiangalia dunia kwamba babangu ananichukia, marafiki zangu wananipenda zaidi. Bahati mbaya, siku baba alipoondoka hakuona rafiki hata huyu mmoja. Pia naomba nikwambie cha tatu kwenye hiyo hiyo kwamba hii ni mpito. Choices zako baba, choices zako zitakudunda. Yaani utakayoifanya leo, kama ni choice nzuri, baada ya miaka 20 itakuinua, au baada ya miaka 10 itakuinua. Ukifanya choice mbaya itakupiga na utaendelea kuishi kwa maumivu, kwa sababu at one point ulifanya choice mbaya ambayo ni lazima ikutane na wewe uko mbele. Kitu cha pili, ishi kwa kuwaza mbele. Hapo ulipo, kama tulivyosema, ni mpito tu. Life iko huko mbele kubwa na wala haina haraka. Ishi ukiangalia maisha ya mbele. Usiangalie sasa hivi mimi ni kijana navaa mlegezo, mimi ni kijana navaa shati modo, mimi ni msichana navaa mini. Never. Those will never end forever. Kwa sababu adolescent it will not end forever. Kumbuka kwamba utakuwa mkubwa wa familia wewe. Jiulize, familia yako itaenda kuendeshwa na huyu mtu ambaye leo hajitambui au hajielewi. Invest in yourself. Safari yako ni kitabu chako. Naomba nikuulize, kitabu chako siku umefika mwisho, utaona raha kisomwe hadharani, kitasomwa vichochoroni, vitasomwa na wahuni, vitasomwa na watu wanaoeleweka, au utahakikisha kimezikwa kabla wewe hujazikwa? That is your choice. Kitu cha tatu, kaa mbali na hatari. Naelewa kabisa jinsi gani hii transition ina vishawishi vingi tu, na bahati mbaya kuna hisia fulani ndani ya most of vijana, mimi bado mdogo sana, mi sitakufa na wala sitapata ajali, mi sitaharibikiwa. Naomba nikwambie that you are immortal part. Kufa utakufa, wote tutakufa, lakini vifo vingi vya vijana ni vya kujipelekesha. Unajipelekea kwenye maisha ya ajabu, maisha ya hatari. Ninakuomba binti yangu, ninakuomba kijana wangu, stay away from danger. Usikubali vurugu zilizoko ndani, vurugu yoyote iliyopandwa kwa wakati wowote, tupa kule. Hakikisha unasimama wewe wa kupendeza, hakikisha unasimama wewe imara. Usikubali kuingia kwenye pombe kwa ajili ya maumivu, usikubali kuingia kwenye bangi kwa ajili ya maumivu, na wala usikubali kuingia kwenye ngono zembe kwa sababu ya maumivu, kwa sababu hii nayo pia itapita. Hichi ni kipindi tu, na hichi kipindi kitakwisha. Natamani kukwambia epuka sana marafiki, na wewe usiwe rafiki mbaya kwa wengine. Na kwa nini tunaangalia kama ni rafiki mbaya? Ni rafiki ambaye anakupitisha kwenye vurugu tu.
Maamuzi yote unayoyafanya unayafanya kuwafurahisha wao. Naomba nikwambie siri moja ya maisha. Kwenye maisha hakuna peer pressure, kuna choices we make. Heshimu resources Mungu alizokupa. Mungu amekupa resource kubwa sana, time. Unapoichezea time yako itakula kwako tu. Time ni sawa na mkondo wa maji, utapita na utarudi tena. Na naomba nikwambie hivi, hata kama kwenu kuna pesa sana, epuka kuwa showboat. Hawajua mashowboat, eh? Show offers. Hizo pesa sio zako, za babako, hizo pesa za mamako. Kama una uwezo tafuta ya kwako, alafu uone kui misuse ni mbaya kiasi gani. Naomba nikwambie kitu cha tano, hakikisha kila wakati.